Kwa majina naitwa Omari Kilwanda, wakili wa kujitegemea kutoka kwenye kampuni ya uwakili ijulikanayo kwa jina la Kilwanda CJ and Company Advocate ipatikanayo huko Tabata Segerea. Kwa leo katika kipindi chetu cha masuala ya kisheria tutazungumzia wajibu wa mfanyakazi kwa mwajiri wake. Kwa mujibu wa sheria ya kazi na mahusiano kazini ya mwaka 2004. Sheria hii imetoa swala zima la mikataba au masuala mazima ya mahusiano kazini, hasa tunaangalia watu wawili, mwajiri na mwajiriwa. Sasa kwa kuwa kuna mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa, sheria imeona si mbaya na ikaweka haki na wajibu wa kila mmoja. Kwa hiyo sasa hivi tutaanzia hii haki za wajibu wa mwajiriwa kwa mwajiri wake. Sheria kwa ujumla wake imetaja wajibu kwa maana ya duties kwa huyu mwajiriwa kwa mwajiri wake kama ifuatavyo. Namba moja, mwajiriwa ana wajibu wa kuhudhuria sehemu za kazi. Kwa maana wewe mwajiriwa ambaye umeajiriwa katika taasisi ziwe za umma au za serikali au za private, kwa maana ya watu binafsi, kwa mujibu wa kazi yako kutokana na job description, tunazungumzia kwenye mkataba wako wa ajira, unatakiwa uhudhurie au una wajibu wa kwenda kazini ile eneo lako la kazi ulilopangiwa. Wajibu wa pili kwa maana ya wajibu wa mfanyakazi kuheshimu amri za mwajiri wako. Lakini sheria haikusema tu hivyo, imesema kuheshimu amri zinazoendana na kazi yako kwa maana ya lawful orders. Sio kila amri ambayo mwajiri wako atakupa unatakiwa uiheshimu. Kwa mfano, wewe umeajiriwa kwa kazi ya utangazaji. Sasa mwajiri ana haki anakukutuma wewe katika eneo hilo, lakini hatakiwi kukuambia ukachote maji nyumbani au uende kule ukamfulie labda mke wake au ukamnyoshee nguo. Hiyo haitakiwi kwa sababu ipo nje na majukumu yako ya kazi. Kwa hiyo hii wajibu wa kuheshimu amri za bosi wako lazima ziendane na swala zima la kazi yako ambayo umeajiriwa nayo. Lakini namba tatu, huyu mwajiriwa ana haki au ana wajibu wa kufanya majukumu yake kwa kutumia kuwa mwangalifu kwa majukumu yake na kutumia akili yake, kwa maana ya ku exercise due care and skills. Yaani lazima kwenye kipindi unafanya kazi zako lazima uwe umetumia skills zako vizuri. Kwa lugha nyingine, usiende pale yani requirement ya kazi zako au mahitaji ya kazi yako unataka kufanyiwa moja, mbili, tatu, wewe unaenda pale unafanya kitu ambacho unakijua wewe mwenyewe au kinyume na taaluma ambayo umeisomea. Nyingine, ana wajibu wa mwajiriwa pia ana wajibu wa kujiweka mwenyewe kuwa nadhifu kwa maana ya kuwa proper kutokana na mahitaji yake. Yaani leo mtangazaji huwezi kwenda kazini huku umevaa labda umevaa mlegezo au labda umevaa kitu ambacho hakieleweki ambacho mtu akiona tu anakushusha hadhi. Kwa hiyo maana yake nini? Unajizalisha mwenyewe pamoja na ofisi ambayo unaifanyia kazi. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kuwa proper kipindi chote cha kazini na ikiwezekana hata huko mtaani unapoishi. Lakini wajibu mwingine, una wajibu wa kuwa mwaminifu. Hapa lazima tuelewane vizuri. Unatakiwa uwe na good faith, yani uwe mwaminifu. Kuna baadhi ya watumishi wengine wakienda kazini wanatumia muda vibaya. Badala ya kufanya kazi yake, yeye anaingia kwenye mitandao ya kijamii, piga story na mashosti huko na mambo mengineyo. Au mwingine wanaiba vifaa vya kazi, wengine wanaiba hela. Huo lazima uwe na hiyo, haitakiwi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe mwaminifu kwa bosi wako au kwa mwajiri wako. Lakini pia huyu mfanyakazi ana wajibu wa kumlipa fidia mwajiri wake endapo amesababisha hasara. Hapa tuelewane vizuri. Mfano unaenda kazini bila kuwa mwangalifu, kwa kuwa wewe yani haukuwa makini, ukasababisha upotevu wa fedha za mwajiri wako au uharibifu wa vifaa vya mwajiri wako, mwajiri ana haki ya kukudai wewe. Ndio maana hii sasa tunasema hii utakuwa ni wajibu wako kuweza kumlipa bosi wako au mwajiri wako vile vitu ambavyo umesababishia hasara. Lakini pia unatakiwa mfanyakazi ana wajibu wa kufanya kazi mwenyewe. Hapa tuelewane vizuri. Ana wajibu wa kufanya kazi mwenyewe kwa maana to perform his or her work personally. Kwa maana gani? Yaani kama umeajiriwa wewe kama mtangazaji, hautakiwi kumtuma mdogo wako akaja kutangaza kwa niaba yako. Au wewe umeajiriwa nesi, baada ya kwenda wewe unamwambia ndugu yako aende akafanye hiyo kazi, haitakiwi. Unatakiwa wewe mwenyewe ambao umeajiriwa ufanye kazi hiyo wewe mwenyewe binafsi, ndio sheria inavyotaka. Lakini pia una wajibu wa kutunza siri za sehemu ambayo unafanyia kazi au siri za kazi yako. Sasa hii swala wafanyakazi wengi wanalikiuka. Kila kinachopangwa Kiko mtaani, kile kilichopangwa kiko mtaani. Ndio maana sheria ikasema hapana, hii kitu ni kinyume cha taratibu, na wewe mwajiriwa lazima utunze siri. Isipokuwa hii swala la kutunza siri litaishia tu pale ambapo mahakama labda ikatoa amri ya kutaka huyo mfanyakazi aweze aelezee hayo maswala kutokana na kesi husika au kutokana na mahakama itakavyoona inafaa. Lakini kinyume cha hapo, muda wote mfanyakazi ana wajibu wa kutunza siri za sehemu ambayo anafanyia kazi. Lakini pia mfanyakazi ana wajibu wa kutoa taarifa iliyokuwa proper, iliyokuwa sahihi, taarifa ya kutaka kuvunja mkataba, kwa maana ya kutoa notice ya hiyo termination ya huo mkataba. Sio unakuja tu asubuhi na unamwambia bosi, mimi kuanzia leo kazi basi. Hapana. Lazima ukae kutokana na makubaliano ya mkataba wenu. Pengine mwingine anaambiwa utabidi utoe notice ya mwezi mmoja. Kuna kazi zingine ambazo wanataka watoe notice ya mpaka miezi 3 kutokana na makubaliano ya kazi. Faida yake kwa mujibu wa sheria ni kwamba unampa nafasi bosi wako kuweza kutafuta mbadala wako. Sasa wewe unakuja kumwambia mwenzio unamshtukiza, sheria hiyo haitaki, na sasa imeweka ni wajibu wa mfanyakazi anapotaka kuvunja mkataba atoe taarifa ya kwa maana ya notice muda ambao uko sahihi kwa mujibu wa mkataba ambao wameingia. Ya mwisho kabisa, lakini si kwa maana hii inatakiwa wewe mwenyewe tu uwe loyal. Kuwa loyal, neno hili sijui tafsiri yake sahihi, lakini nadhani kwa tafsiri isiyokuwa rasmi, kuwa loyal ni ile hali ya wewe usiwe mjinga sana, lakini usiwe mjanja sana. Yaani usiwe wewe unasababisha fujo kwa bosi wako au kujifanya ndio unajua kila kitu, hapana. Uwe tu mpole, usiwe kero kwa wafanyakazi wenzako. Yaani wewe usiwe mtu ambaye kuwepo wako kazini unawafanya wengine wasiwe na amani. Kwa hiyo kuwa tu loyal, yani uonekane mtu wa kawaida, lakini mtu ambaye anajielewa, unakuwa na nidhamu na vitu vingine zote. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndio wajibu wa mfanyakazi kwa bosi wake. Kinyume chake, usipofanya hivyo, mfanyakazi wewe, mwajiri wako anakuwa na haki sasa ya kukulalamikia. Na kama hiyo hali itaendelea, atakuwa na haki ya kuweza kuvunja mkataba kwa sababu ya hayo mambo wewe kutokuyazingatia ambayo yamewekwa kwa mujibu wa sheria.